الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم leo tuendelea na mlango wa 18 katika kitabu cha Riyaadhus Swaalihiin, babu nahyi anil bid'i wa muhdathati al-umur, mlango ambao tulianza kuusoma jana, lakini tulifikia kuzisoma zile dalili katika Qur'an ambazo muallifu rahimahullahu ta'ala amestadili nazo kuwa ni ushahidi wa makatazo ya bid'a. Pia tukasoma yale mahadhir ambayo Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ameyataja kuwa yule mwenye kufanya bid'a anaingia katika mambo yaliyotahadharishwa katika dini. Sasa leo insha Allah tutaanza kuzisoma dalili katika sunna, miongoni mwa zile dalili ambazo zinakataza jambo la bid'a. Muallif rahimahullah akasema, wa amma al-ahadithu fakathiratun jidda, amma ahadith kuhusiana na makatazo ya bid'a katika dini ni nyingi sana. Wa hiya mashhuratun, nazo ni ahadithi mashuhuri. Fanaktasiru ala tarafin minha, tutatoshelezeka sehemu katika hizo ahadithi, kwa maana ahadithi za makemeo kuhusiana na bid'a ziko nyingi, shaka anasema, lakini sisi tutatosheka na sehemu au kutaja sehemu katika hizo ahadithi. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, yapokewa kutoka kwa mama Aisha, Allah amuwie radhi, kasema, an Aisha radhiyallahu anha qalat, yapokewa kutoka kwa mama Aisha, Allah amuwie radhi, kasema mama Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kuzua fi amrina hadha, katika jambo letu hili la dini na katika sheria yetu hii, ma laysa minhu, lile ambalo si katika dini, yani si katika sheria, fahuwa raddun, basi hilo litarejeshwa. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika jambo letu hili la dini na sheria, ma laysa minhu, jambo ambalo si katika dini wala si katika sheria, fahuwa raddun, basi hilo litarejeshwa. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akataja riwaya iliyopokewa na al-Imam Muslim aliposema, wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya iliyopokewa na al-Imam Muslim katika hadithi ya Mama Aisha vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya tendo lolote, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, haiko juu yake amali hiyo katika sheria yetu, fahuwa raddun, basi hilo lenye kurejeshwa, kwa maana halikubaliki hilo, ay ghairu maqbul, si lenye kukubalika hilo. Angalieni hadithi hizi mbili au hadithi na riwaya yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumza katika maneno haya, yoyote atakayezua chochote katika dini ya Allah, ni mamoja uzushi utakuwa katika amal au uzushi utakuwa katika itikad, na likiegemezwa jambo hilo katika dini ya Uislamu hali ya kuwa si katika dini ya Allah, basi jambo hilo si lenye kukubaliwa, kwa maana yanaingia matendo hapo, lakini pia zinaingia zile bid'a katika mambo ya itikadi, yote inaingia. Ni mamoja itakuwa itikadi kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake, au amali katika amali za dini. Maadamu jambo hilo haliko katika sheria ya Allah, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa, kwa maana halikubaliki. Sheikh akataja faida hapa, akasema wa fi hadha dalil wadih, na katika hadithi hii kuna dalili ya wazi ala anna al-ibadata idha lam na'lamu annaha min dini Allah fahiya mardudatun. Katika hadithi hii kuna dalili ya wazi ya kwamba hakika ibada yoyote ikiwa hatujui ibada hiyo kwamba iko ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibada hiyo ni yenye kurudishwa, kwa maana haikubaliki. Ibada hiyo ni yenye kurudishwa, kwa maana haikubaliki. Wayustafadu min hadha, lakini pia twastafidi, tupata faida kutokana na hadithi hii, annahu la budda min alilmi, ya kwamba hapana budi lazima ibada yoyote iwe mtu aijua kwamba ibada hii ni katika dini. Lazima ajue hivyo, sio kujua tu kwa dalili, kuwa kuwe na maandiko yanayoashiria kwamba ibada hiyo ni dini. Lianna alibadata mushtamilatun ala shurut wal arkan, kwa sababu ibada yoyote inafungamana na masharti na nguzo. Ibada yoyote inafungamana na masharti na nguzo. Sasa ukiona ibada haina masharti, ni watu wamejiamulia tu kujitendea, hakuna nguzo katika ibada hiyo, basi fahamu kwamba hii ni feki, kwa sababu ibada Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada inakuwa na masharti na nguzo zake. Ama hadithi ya pili katika mlango, hadithi ya pili katika mlango ni hadithi ya Jabir Radhiyallahu anhu qala, wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, na yapokewa kutoka kwa Jabir Allah amuiradhi asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha khataba ihmarrat aynah, alikuwa mtume alayhi salam akihutubu, ay akihutubia, basi yawa mekundu macho yake mawili, yale macho mawili akihutubia mtume alayhi salam yanakuwa mekundu. Wa ala sautuhu, na sauti yake inakuwa ya juu wakati anahutubia. Wa ala sautuhu, na sauti yake ya juu. Washtadda ghadabuhu, na ile ghadhabu yake inakuwa shadid, yani ile ghadhab anayokuwa nayo wakati wa khutba basi ni zaidi kuliko mazungumzo ya kawaida. Hatta kaannahu mundhiru jaishin, mpaka kana kwamba vile ni mwenye kuonya kutokana na jaish. Na maana ya maneno hayo hapo, hatta kaannahu mundhiru jaish, ulama wanasema ay man yuraqibu al-aduwa, mpaka inafikia mahala kana kwamba yule anayechunguza maadui. Wa yukhbiru an-nasa, na akawaambia watu biahwalihi, kwa hali za hao maadui, yastaiddu, ili wajiandae. Yani mtume alayhi salam alikuwa akihutubia, basi hali yake inakuwa hivyo, kana kwamba yule anayeonya watu kutokana na maadui. Yaqul, anasema sabahkum wa masakum, kana kwamba yule mwenye kuonya kutokana na maadui anasema kuwa hao maadui imma watakujieni asubuhi yenu au jioni yenu. Ndio maana ya maneno hayo. Yani anawaonya jamaa zake kutokana na maadui, anahofia imma wataingia maadui kwao kwa nyakati za asubuhi au nyakati za jioni. Wayaqulu, na akawa anasema mtume alayhi salam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain, nimetumwa mimi na kiyama kahatain, kama hivi. Wayaqrinu baina usba'aihi, na mtume sallallahu alayhi wasallama akaambatanisha baina ya vidole vyake viwili, kwa maana nimetumwa mimi na kiyama kama hivi. Akafanya mukarana wa vidole viwili. As-sababatu wal-wusta, kidole kile cha sababa ni hichi na wusta na kile kidole cha katikati. Anawaambia watu wake, nimetumwa mimi, yani huku kutimilizwa kwa mimi na kiyama ni kama hivi, yani kama vile ukaribu wa vidole hivi unavyoona, as-sababa wal-wusta. Wayaqulu amma ba'du, na akawa anasema mtume alayhi salam amma ba'du katika hutuba yake. Na amma ba'du wanasema ahlul ilmi ni maneno yanayokuja kwa ajili ya kupambanua baina ya aina mbili za maneno, yani yale yaliyotangulia na hayo yajayo. Amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya maneno ni yale maneno ya kitabu cha Allah, kwa maana Qur'an. Wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na bora ya muongozo ni ule muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni yale Yaliyozuliwa. Mtume alayhi salam anaeleza wazi shari ya mambo ni yale mambo yaliyozuliwa yale. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Yani yale yaliyozushwa katika dini yale yote ni katika mambo ya bid'a, na kila bid'a ni upotevu. Ashahidi katika mlango ni suala la Mtume alayhi salam kuwa alikuwa anakemea bali anakataza mambo ya bid'a. Thumma yaqul, kisha akawa asema Mtume alayhi salam, ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi ni aula zaidi kwa kila mu'min na nafsi yake. Mimi ni aula zaidi kwa kila mu'min na nafsi yake. Mtume alayhi salam akawa anasema ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi ni aula kwa kila mu'min kuliko nafsi yake, kama alivyosema Allah, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, nabii wa Allah ya Nabii Muhammad ni aula zaidi kwa waumini kuliko wao nafsi zao. Kwa vile vile akawa anasema maneno haya hapa, kisha akasema man taraka malan fali ahlihi, basi yoyote mwenye kuacha mali, yani akafa akaacha mali, yoyote mwenye kuacha mali, basi hiyo mali ni kwa ajili ya watu wake, kwa maana ya mirathi, Kwa maana watu watarithi mali hiyo, jamaa zake, wale wenye haki ya kurithi watarithi. Man taraka malan fali ahlihi, basi yoyote mwenye kuacha mali, basi hiyo mali ni kwa ajili ya watu wake, yani wale warithi wake. Waman taraka dainan au daya'an, na yoyote mwenye kuacha deni au akaacha watoto wadogo au wake, wale watu madhaifu kabisa, wale ambao hawawezi kujisimamia mambo yao. Ndiyo maana ya dhayaa hapa. Maana yake humul auladu sighar, wale watoto wadogo, lakini pia wanaingia na wanawake ambao hawawezi kujisimamia mambo yao. Waman taraka dainan, na yoyote mwenye kuacha deni au dhayaan, au kaacha wale watu ambao hawawezi kujisimamia mambo yao, waingie watoto wadogo hapo na wengineo. Fa ilayya wa alayya, basi hao waelekezeni kwangu, kwa maana hao waje kwangu mimi. Fa alayya, yani hao ni kwangu, wa alayya, na ni juu yangu, kwa maana kuwasimamia. Na hiyo ndiyo ilikuwa tabia ya Mtume alayhi salam. Wale watu madhaifu wale, kwa ile tabia yake, basi yeye ndiyo msimamizi. Fa ilayya wa alayya, basi hao ni kwangu na ni juu yangu, kwa maana mimi ninawajibika kuwasimamia hao katika zile akhlaq annabi sallallahu alayhi wasallam, katika zile hadithi, bali zile tabia njema kabisa ambazo Mtume alayhi salam alikuwa nazo. Hiyo ni hadithi ya pili ikizungumzia suala la kukatazwa na kukemewa bid'a. Kadhalika Sheikh akahitaja hadithi ya tatu hapo, lakini kwa kuiashiria tu akasema hadithi nyingine, wanil Irbad bin Sariya. Hadithi ya tatu katika mlango ni ile hadithi iliyopokewa kutoka kwa Al-Irbad ibn Sariya, hadithi maarufu tumeisoma hapo nyuma, radhiyallahu anhu. Hadithuhu sabiq, ile hadithi yake iliyotangulia, fi babi almuhafadha ala sunna, hadithi iliyotangulia kutajwa katika ule mlango wa kuhifadhi sunna, nayo pia hadithi hiyo ni shahidi katika mlango, kwa sababu Mtume alayhi salam alizungumza maneno hayo hayo.
Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala. Kayazungumza maneno hayo Mtume alayhi salam. Kwa hiyo pia ni hadithi ya tatu ashahid katika suala la kukemewa na kukatazwa mambo ya bid'a. Ama tukielekea katika mlango mwingine, mlango wa 19 huo sasa, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika mlango wa 19, babun fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a au sayyi'atin, mlango kwa yule ambaye mwenye kuuhisha, kwa sababu sanna hapo haina maana ya kuanzisha tu, na hadithi zitakazokuja itakuwa ziko wazi zaidi. Mlango kwa yule ambaye ataanzisha na kuuhisha mwenendo au njia nzuri katika dini, au akaanzisha na kuuhisha njia mbaya katika dini. Yani mlango huu hauendi mbali sana na mlango huo uliotangulia. Qala Allah Ta'ala, asema Allah aliyetukuka, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale wanaosema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana hab lana, e Mola wetu mlezi, tupe sisi, min azwajina, miongoni mwa wake zetu, wa dhurriyatina, na wanetu, yani watoto wetu, qurrata ayunin, tupe kitulizo cha macho, waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi kuwa ni viongozi wa wacha Mungu. Waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi kuwa ni viongozi wa mchao Mungu, wenye kumcha Allah. Wale waja wema wakaomba maneno hayo, kwa sababu siyaki ya aya hizi zimekuja baada ya kuzungumzwa wale wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ndio zikaja hizi ayati kwa wale waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah kwa maneno haya. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, na tukawajalia wao kuwa ni aimma wanaoongoza kwa amri yetu. Waja'alnahum aimma, na tukawajalia wao kuwa ndiyo viongozi, yahduna biamrina, wanaongoza kwa amri yetu. Ha? Na katika aya nyingine, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, au sio? Na tukawajalia miongoni mwao kuwa ni aimma, viongozi wenye kuongoza kwa amri yetu pale waliposubiri. Hizi aya muallifu rahimahullah amezitaja katika mlango wa yule ambaye atauhisha na kuanzisha mwenendo nzuri katika dini,